Ukiangalia cha kwanza kitu ambacho kimewakwamisha Young Africans msimu huu kwa kuweza kwenye michezo mingi kuweza kuvuna alama moja hata walipokuwa katika viwanja ambavyo vina support kucheza mpira mzuri, kwangu ni kitu ambacho nilikuwa nakiona pia ni style of playing ya mwalimu, kwa sababu ukiangalia Young Africans sawa wanacheza kwenye 4-2-3-1 ambayo inakuwa ina allow wingers cooperate pembeni, lakini game kubwa ya Gamondi ilikuwa ni kwenye kushambulia ndani zaidi. Kwa hiyo mpinzani pale ambapo anazuia tu ndani, yani anafanya ile narrow defending maybe katika 4-4-2 fulani ambayo ipo narrow, Young Africans ilikuwa tayari umewawini, kwa sababu mara nyingi mpinzani akiwa anazuia zaidi ndani, jaribu kutanua sana uwanja pembeni. Kwa hiyo Young Africans ilikuwa hao watu wanawakosa pembeni, kutanua zaidi uwanja ili kutengeneza spaces huku katikati, na ndio kitu ambacho ilikuwa ni rahisi kabisa kuwazuia Yanga. Watapiga pasi hapa kuwazunguka, na maana wata play around you, hawataweza ku play through you kwa sababu hawana ile ability ya kuweza kumfungua mpinzani na kutengeneza spaces kwa kupitia wele kuweza kutanua uwanja. Kwa hiyo kwangu natamani nione atakwenda kufanya nini, kwa sababu ukiangalia Al Hilal Omdurman ni timu ambayo inachezaga ule mpira wa Kiarabu. Mara nyingi hawapendi kushindana sana mpinzani kwenye kupossess, hapana, wao wanachagua vita yao. Wanaweza kukaa katika mid block fulani wakafunga space, rejea hata mechi zao zote mbili walizozicheza na Young Africans msimu juzi walifanya vile. Kwa hiyo inakupa tu picha na ndio game zao jinsi ambavyo wanacheza. Kwa hiyo ni swali jingine tena kwa mwalimu kwamba huyu aliyopita tulimuona kuna namna fulani ambapo kwenye ile eneo ana struggle. Sasa wewe utakwenda kufanya nini kubadilisha hichi ambacho kinaonekana ni shida hapa? Na kingine cha pili ni natamani ni kwa hizi siku 9 sijui atafanya nini, lakini ujue ukiangalia Yanga msimu huu ambacho kimebadilika ni wale viungo wao washambuliaji. Kiukweli performance zao zimeshuka. Kwa hiyo sijui atakwenda kufanya nini sasa ili kuziraise performance za wachezaji, kwa sababu mpaka performance ya mchezaji inashuka lazima mwalimu mwenyewe ufanye tathmini, ufanye uchunguzi kwamba nini kipo hapa nyuma. Je, ni diet ya mchezaji iko tofauti na namna ambavyo inakuwa mwanzo? Ni unafanya uchunguzi. Je, ni mazoezi, mchezaji yuko physically fit, kiakili, mentally yupo vizuri, psychologically yupo vizuri, na namna ambavyo ana interact na wenzake, je, ipo katika namna ambayo iko sawa? Kwa hiyo mwalimu kishafanya uchunguzi sasa ndio unakuja na solution kwamba nitafanya hiki na hiki ili ku raise performance ya wachezaji wangu. Lakini ndio maana unaona sasa hivi Yanga inafunga magoli machache kwa sababu kwenye lile eneo Mudathiri, Maxi, Zizi pamoja na Pacome ndio wachezaji ambao wali contribute magoli mengi sana kwa Young Africans msimu uliopita. Lakini msimu huu ghafla tayari performance zao hazionekani kuwa katika ile level ambayo walikuwa nayo msimu uliopita. Kwa hiyo ni kazi nyingine kwa mwalimu ku raise performance ya hawa wachezaji ambao kidogo sasa ndio performance zao zimeshuka na ndio wachezaji ambao ni wa muhimu kwenye kikosi cha Young Africans. Vingine tu ni kuwa na maamuzi pale ambapo mechi inakuwa tight. Kunajua kuna makocha ambao wana maamuzi. Kwa mfano hata Gamondi alikuwa hivyo, hata mwalimu Nasreddine Nabi, kwamba akimnyanyua mchezaji mmoja basi mchezaji anakwenda kubadilisha ile scoreboard. Kwa hiyo hicho pia, lakini kwangu mimi cha performance ya wachezaji na namna ambavyo Young Africans ina operate pale ambapo mpinzani anafanya ile narrow defending katika settled defense anapokuwa anazuia zaidi katika eneo lake.